Msafara. Pikipiki zikawa mbele, gari ya kwanza ikawa nyuma yake. Mita 40 kutoka eneo tunaloanza safari, tayari uvamizi ulikuwa umefika. Walitokea watu 6 wakiwa na majembe, wakazuia msafara wa pikipiki mbele. Wakati huo kutoka kona zote ambazo kelele zimepigwa, watu wanakuja wakiwa wameshika, mwenye jembe anakuja nalo, mwenye fimbo anakuja nayo. Kwa hiyo tamko la wale watu anza kuvamia gari, walianza kukatakata kwanza gari lililokuwa mbele, wakapasua vioo vyote vya pembeni. Mzee Wilbrod Mjengwa ambaye ni baba wa marehemu alikuwa yuko chini wakati huo, na huyu marehemu alikuwa ameshapita lile eneo. Alipoona baba yake amevamiwa, aligeuza kurudi eneo la tukio. Alipogeuza kurudi, akamwambia baba, ingia kwenye gari. Baba yake alipoingia kwenye gari, marehemu alirudi mpaka kwangu ambapo gari ile nilikuwa sijaondoka nayo bado. Akamwambia mzee, leo hawa watu wamejipanga. Nikamwambia ingia kwenye gari, akasema hapana, kwa leo haiwezekani, hawa watu wamejipanga. Nikamwambia basi pikipiki yako ianze kufuata gari yetu, sisi tunaenda kuwaokoa wale watu pale. Dereva wetu ana uzoefu, ni mwindaji, akafanya vurugu pale kuwafuata wale watu ili wawachie wale watu. Tulipoondoka hakuwasha pikipiki kutufuata, aliendelea kubaki pale akiwa ameishiwa nguvu nadhani. Tulifika kufanikiwa kuiokoa gari iliyokuwa imetekwa. Tulipofanikiwa kuiokoa gari, wavamizi walielekeza nguvu wote kwa wale waliokuwa na pikipiki. Kwa hiyo marehemu anapokatwa na jembe la kwanza, tuliona mpaka anadondoka chini, lakini uwezo wa kumsaidia tulikuwa hatuna, kwa sababu na sisi tuko hatarini. Kwa tuliendelea kukimbia. Kwa hiyo uvamizi uliendelea kwa watu waliokuwa na pikipiki, walivamia pikipiki 9 wakaziharibu. Na marehemu sasa huyu alipokuwa anavamiwa, huyu Maige ambaye ni Msukuma aliondoka kwa sababu ana kabila moja na wale, alienda kumsaidia huyu Idi ambaye ni marehemu, akiwaambia sisi hatujaja kunyang'anya shamba, tumekuja kwa ajili ya kutaka kujua shamba la mzee linamilikiwa vipi, mwacheni huyu mtu.
Yangu wameshambuliwa mapema. Taarifa zimetoka kwenye kituo cha polisi, hawakutokea kwa wakati. Tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, na kama wapo kwa ajili yetu sisi, na sisi tunapolipa ile shamba wanapata pesa kupata mishahara. Sasa Mama Samia asikie sauti ya wanyonge, watu wake wanafanyaje kazi huku nyuma, wanaomsaidia yeye, atusikie. Mimi namlilia Mama Samia hapa nilipo, mimi ni mjane, namhudumia babangu, lakini haki hatuzipati. Tamko langu Mama Samia asikie, watu wake akamfikishie ujumbe, awe analifanyia kazi, na waziri wa ardhi ambaye anahusika na dhamana ya ardhi alisikia ili alifanyie kazi, maana tumeweza kufurukuta muda mrefu, mambo yanazimwa chini kwa chini.
Shamba kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya Tanzania, ardhi yote ni mali ya serikali. Hivyo mtu anamilikishwa ardhi kwa kukata rizi. Toka mwaka 1987 tunalipia hilo shamba. Lakini tukio limetokea uvamizi zaidi ya mara tatu, mara nne sasa. Mara nne sasa. Lakini uhalisia ni kwamba tukio mpaka umauti wa ndugu yetu unatokea na yule mwingine alikwenda kupanga shamba unatokea, mpaka dakika hii hatujasikia tamko la serikali kwamba wamekamatwa wale watuhumiwa wako wangapi. Hatujapata tamko lolote kwamba serikali inasemaje. Kimsingi sisi kama familia Rafael Mjengwa tumelelewa katika misingi ya sheria, tunajua haki za binadamu, na ndio maana wenzetu walivyokuwa wanaenda kuomba ulinzi wa polisi, jukumu la polisi ni kulinda haki, kulinda raia na haki zao pamoja na mali zao. Lakini nashangaa anapopewa taarifa kwamba waliambiwa hakuna haja ya kwenda polisi kwa wakati ule mpaka tukio litokee. Kimsingi kitaalamu tunasema ili kuzuia maafa, jeshi la polisi mimi ninavyojua mara nyingi linatumia proactive way kuzuia matukio kabla hayajatokea, sio kuzuia kufika kule baada ya tukio kutokea. Uhai wa mtu hauwezi kurudi.
Vikali wale wote waliofanya jambo hili baya, Mwenyezi Mungu akapate kushughulika nao kadiri ambavyo inawapasa, na mkono wa sheria kiserikali ninaamini hautawaacha salama, na wakaendelee kukamatwa wote ambao wamehusika na kuona kwamba sisi sote tukemee vikali vitendo vya aina hii, havifai kwenye jamii yetu. Na ardhi tumeikuta na tutaiacha, tusipotezeane uzima, tusitesane. Leo hii hao wanaona wao ni wababe, lakini wamesababisha janga kubwa kwa huyu mama aliyepoteza mume ghafla, lakini ameacha watoto ambao wanakwenda sasa kukosa malezi ya baba Lakini wamemwacha mama akikosa mtoto wake na baba kumkosa kijana wake ambaye ukimwangalia yupo kwenye umri sasa wa kwenda kuisaidia.